Tumsifu Yesu Kristo, taifa la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa majina ni Steve Mbugua Thoithi kutoka Kenya, Mombasa, kuletea tafakari ya siku ya leo ya Ijumaa tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 2023, tukijua kwamba Ijumaa ni siku ya mfungo na sala kwa kikundi cha wana TBF na mwingine yote anayesikiliza ujumbe huu, tukijua kwamba kufunga na kusali ni master key, ni ufunguo unaofungua milango yote. Yesu aliwaambia mitume kwenye Mathayo 17:21 baada ya kushindwa kutoa pepo kwa mtoto mdogo, Yesu akawaambia pepo wa namna hii hawezi kuondolewa pasipo kufunga na kusali. So najua mambo mengine haondoki pasipo kufunga na kusali. Pamoja na hilo somo pia nitakuwa natumia Matendo ya Mitume 22 hasa mstari wa 6 na wa 7, nikiwaza ukuu wa Mungu na nguvu za Mungu katika kuongoka kwa Saulo kuwa Paulo. Na haya yote naangalia nguvu ya Mungu na neema ya kufunga na kusali, hasa siku ya leo tukipigana na jitu moja na pepo moja linalotembea ulimwengu mzima, linaitwa kwa Kiingereza LGBT. Yaani mambo ya ushoga, mambo ya wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanaume, ambayo inaenezwa na mataifa tajiri na watu mashuhuri na tajiri kulingana na ulimwengu huu. Watu walio na fedha wanasukuma pepo hili kwa njia nyingi, hata kwenye mitandao, ambalo limenasa hata watoto wetu wa shule na hata watu wazima, limetunasa sawasawa. Na siku hii ya leo tunajua kwamba tunapotazama hali hii, tunajua kwamba Sodomu na Gomora ilibomolewa na ikaangamizwa kwa ajili ya hali hii. Tena ilikuwa na wanaume kwa wanaume. Hasa ni hatari zaidi, sio wanaume tu, hata wanawake kwa wanawake. Na leo petition zetu au tunasimama na malengo matano au kilio chetu tunachomlilia Mungu, mambo matano. Ya kwanza, tunalilia huruma ya Mungu juu ya wanadamu wote. Kwa kweli, kwa kuwa tunamjaribu Mwenyezi Mungu. Hali hii ni kama kumjaribu Mungu. Tunaomba Mungu atuhurumie na atusamehe sisi wote. Pili, tunaomba damu takatifu Yesu Kristo itutakase, itufanye upya na ituokoe kutokana na hali hii ya LGBT na madhara yake yote. Damu yake Yesu ipate kutuokoa na kutufungua. Tatu, tunaomba damu hii takatifu Yesu Kristo pamoja na moto wa Roho Mtakatifu upate kuteketeza ibilisi shetani na ushetani wote wa aina yote na nguvu zote za giza kati yetu na ndani yetu, kwenye familia zetu, kwenye taasisi zozote zote katika nchi na nchi zingine zote na dunia nzima. Na Mungu apate kuachilia aina, apate kuachilia Roho wake Mtakatifu tena kwa neema kubwa zaidi, kwa maana Mungu anaweza tuzidishia, hasa neema ya kushirikiana naye ili aweze kutuangazia na kutuongoza kwenye maisha yetu, kwenye taasisi zetu, serikali zetu na dunia nzima. Na mwisho, tunamshukuru Mungu kwa njia ya kipekee sana leo kwa ajili ya huruma yake kuu ambayo haina kipimo juu ya mwanadamu. Kwa kweli mimi na wewe tungekuwa sisi ndio Mungu leo na uangalie uovu unaoendelea, tungeamaliza dunia mara moja. Lakini Mungu ni mwenye huruma na rehema nyingi sana. So tunapotafakari haya mambo siku hii ya leo na kuomba mwana TBF na yote anayesikiliza ujumbe huu, tuinuke pamoja kuweza kusali kwa ajili ya jitu ile ambalo limeinuka la LGBT. Ni jitu limeinuka kwa nguvu sana. Unajua wanadamu tulifungulia ibilisi mlango. Miaka michache iliyopita nihubiri nikasema, jamani, tusipobadilika, neno la Mungu linasema tusipobadilika madhara yatakayokuja baada ya kutokubadilika ni mara saba yale ambayo tuliyokuwa nayo. Tena asema ikifika hiyo saba msipobadilika tena napigwa tena mara nyingine saba. Na ndio yale ambayo tunaona leo. Anasema itafika mahali hata watu kwa ajili ya njaa na shida watu watakula watoto wao. La tayari inatendeka. Neno la Mungu ni amina. So tuombe Mungu atusaidie sisi tukaingia katika shida kubwa zaidi kwa kutokumsikiliza. Nikiangalia ujumbe wa Paulo, kuongoka kwa Paulo kwenye Matendo ya Mitume 22 hasa mstari wa 6 na wa 7.
Hii ni somo ambalo lilisomwa juzi, tumetafakari juzi kuhusu kuanguka kwa Paulo, lakini kuna sehemu ambayo imeniguza sana, ndio tamani niangazie siku hii ya leo. Paulo anatuambia kwenye mstari wa 6 na wa 7 kwenye Matendo ya Mitume 22, alipokuwa anatembea kuelekea kule Damasko, ilikuwa mchana saa 6, kama saa 6 hivi, mwanga mkubwa ukawaka, ukaangaza, ukamfunika mara, na akasikia sauti ikisema, Saulo, Saulo, kwa nini unaniangamiza? Kwa nini unanisaliti? Tunajua histori vizuri, lakini kilichoniguza katika tafakari hii, katika neno hili, ingawaje nimesikiliza miaka mingi, lakini kwa leo imeniguza kwa njia ya kipekee kwamba wakati Saulo alikuwa anatembea kwenda kule Damaska, ilikuwa mwendo wa saa 6 mchana, jua limewaka. Tunajua taifa la Israeli, tunajua jua linavyowaka kule, na jua limewaka. Mimi na wewe tunajua kwamba mwanga mkubwa dunia nzima ni wa jua. Kukiwa na jua uko nje huwezi ukaacha tocha, utaona chochote, lakini tunaambiwa kuna mwanga mkubwa kuliko wa jua. Huu mwanga unaangaza, ni kana kwamba Paulo alikuwa kwenye giza, yaani jua likawa ni kama giza kwake. Kuna mwanga mwingine unakuja mkubwa zaidi kuliko wa jua. We piga mahesabu, ni mwanga wa kiasi gani? Ni mwanga kutoka wapi? Ni ujue kweli Mungu huyu tunayemtegemea ni mwenye nguvu. Kitabu cha Sira 23 mstari wa 19 unatupa ufunuo kuhusu mwanga huu. Neno natuambia macho ya Mungu, Sira 23 mstari wa 19, macho ya Mungu ni mara 100, mwanga wake ni mara 10,000, 10,000 times mwanga wa jua. Macho ya Mungu mwanga wake ni mara 10,000 ya ule mwanga ambao sisi tunajua ndio mkubwa kabisa, jua. Yaani kumaanisha jua si kitu kwake, jua ni kama giza. Macho yake yanaangaza, yanaona. Kwa hivyo inawezekana jicho la Mungu ndio lilimulika Sauli ikaangaza kuliko jua. Ako kwenye jua anaona mwanga tena. Nguvu hii ndio tunayetegemea, na huyu ndio Mungu ambaye anaangaza hivi na nguvu zake ndiye anayetuambia nguvu za giza zingine, mapepo ya fulani kama ile LGBT haliwezi ondoka pasipo kufunga na kusali. Huu ndio Mungu anatuita tusali, Mungu mwenye nguvu na uwezo wote. So nakuomba leo uchukue jukumu hili kwa makini na kwa uzito. Hili jitu linatumaliza. Sisi tuliingiza mambo ya miniskirt, tulijiona wajuaji, kumbe tutakuwa tulikuwa tunafungulia ibilisi mlango kuleta mambo mabaya zaidi. Kizazi chetu tuliona sisi ni wajuaji, watoto wetu sasa wanatumika kiasi kwamba tunaona sisi tulikuwa kumbavu. Tunashangaa kwa nini wamefika kwenye level hii. Tulifungua mlango kwa mambo ya minisketi, mambo ya kuanika matiti ya wanawake, mambo ya kutembea karibu nusu uchi. Sasa shetani ameongeza mara 7 zaidi kulingana na neno la Mungu. Kwa maana hapo ninapata nguvu inaitwa legal right, kibali cha kuweza kusimama na kuleta madhara juu yetu. Na tusipobadilika, ndugu yangu, dada yangu, nataka kutangazie ya kwamba yaliye mbele yatakuwa mabaya zaidi. Hata haya tunayoona kutakuwa kubaya zaidi, kwa maana tusipobadilika itapigwa mara 7 tena. Mungu wa huruma atuhurumie. Huyu Mungu anayeangaza zaidi ya jua mara 10,000 ndio anayetuita tubadilike, anayetuita tufunge na kusali. Yule Mungu ambaye aliongoza Waisraeli jangwani, mchana anawekea wingu linazuia jua isiwachome, hilo jua ambalo kuna mwanga zaidi kuliko hilo. Wana Israeli walikuwa wanachomeka, jua linatuchoma mpaka tunakaa kwenye manyumba, kwenye kivuli, lakini kuna mwanga zaidi. Lakini tunaona alikuwa anaweka wingu linazuia lile jua, anaweka lile wingu usiku linawaka na kwa moto, linawaangazia, linawaongoza. Ni Mungu wa ajabu mno, Mungu ambaye Eliya aliita nguvu zake moto ukashuka toka mbinguni ukachukua sadaka. Mungu ambaye alizuia moto wa tanuru ambao miale yake Biblia inatuambia ilikuwa inaenda mita 25 usimchome Shadrach, Meshach na Abednego. Askari waliokuwa wanatupa kwenye moto waliungua wakafa. Lakini pale ndani kwenye moto, huyu Mungu ana uwezo wa kuweka breeze, yani upepo na unyevunyevu. Hawakuguswa na moto wala hata moshi haukuwagusa. Huu ndio Mungu ambaye anatuambia tufunge na tusali. Mungu ambaye alizuia simba walio na njaa wasimle Danieli kwenye tundu kule ndani. Mungu ambaye alimpa Daudi uwezo, nguvu wa kuweza kumrarua simba kwa mikono, sio mmoja na dubu. Mungu ambaye alitengeneza barabara jangwani, barabara kwenye bahari ya Shamu kwa kijiti.
Mungu ambaye alinyesha mvua ya mikate, Mungu ambaye alitoa maji kwa miamba, Mungu ambaye alileta nyama jangwani. Huyu ndiye Mungu anatuagiza tufunge na tusali. Wana wa Ninewe walisikia sauti yake, akafunga kasali siku 3, wakavaa magunia na Mungu akaondoa hasira yake. Mimi na wewe inawezekana tunaitwa leo vile Paulo aliongoka akabadilika. Mwanga huu tuangazie, mwanga huu wake juu yetu tubadilishe, tuweze kusimama mahali palipobomoka. Hakuja kaa vizuri katika nchi na dunia nzima. Hakuja kaa vizuri kwenye ndoa zetu na familia zetu. Hakuja kaa vizuri hata kwenye uchumi wetu. Ndio maana wenye fedha wanatumia fedha kutuangamiza. Wanaingiza watoto wetu kwa haya mambo kupitia mitandao. Wanalipa mahela kuingia kwa uovu, kwa ushetani, ili dunia iangamizwe. Mimi naye tusimame mahali palipobomoka. Tunaomba huruma ya Mungu. Hatustahili, lakini neema yake inatosha. Alivyoangaza mwanga huu mkubwa mpaka Paulo akabadilika, naomba leo atuangazie. Huu mwanga utumulike tuweze kubadilika. Huu mwanga utumulike tuwe watu wapya, tuhubiri injili mpya. Mavazi yetu yahubiri injili mpya, mienendo yetu ihubiri kwenye watoto wetu mpaka dunia ibadilike. Tunaomba nguvu hiyo ipate kumaliza nguvu za giza kati yetu na ndani yetu. Mungu mtakatifu, tunaomba huruma yako. Naomba msamaha kwa kujaribu mambo ambayo tunajua yanaleta maangamizi, tunayafanya bila kujali. Bwana tuhurumie, tusamehe. Tunapotosha vitoto vyetu, malaika wadogo wasiyejua njia wanapotoka kwa ajili ya mienendo yetu. Naomba huruma yako na msamaha wako Bwana. Tunalilia damu yako takatifu Yesu itutakatifuze tokana na LGBT na madhara yake yote. Tunaomba nguvu zako kabisa na nguvu ya damu yako na jina lako Yesu livunje ngome zote za LGBT na ing'oe mizizi yake yote kati yetu na ndani mwetu. Tunalilia damu yako takatifu Kristo Mfalme na moto wa Roho Mtakatifu upate kuteketeza ibilisi shetani na ushetani wote kati yetu na miongoni mwetu, kwenye familia zetu, kwenye ndoa, kwenye taasisi zote, serikali zetu, kwenye nchi zetu na hata dunia nzima. Tuondolee uovu huu kati yetu, Mfalme wa mbingu na nchi. Tunalilia Roho wako Mtakatifu atujaze tena, kama tulimhuzunisha jinsi Saulo alivyomhuzunisha akamwacha kwenye Agano la Kale, Mfalme Saulo. Jinsi Daudi mfalme alipozini na kumua Uria, alikulilia usimwondoe Roho Mtakatifu, kwa maana alijua utamuondoa. Nami nakulilia, tunakulilia Bwana, usituondolee Roho wako Mtakatifu, na kama aliondoka turegeshee. Turegeshee kwa neema kubwa zaidi, kwa nguvu kubwa zaidi, tukaweza kusimama mahali palipobomoka, tukasimama kinyume na falme zote za giza. Najua hatupigani na damu na miili, bali tunapigana na watawala na wakuu wa nguvu za giza, watawala wa ulimwengu huu. Bwana, nahitaji neema yako na nguvu zako. Achilia Roho Mtakatifu atuangazie na atuongoze, aongoze taasisi zetu zote, serikali zetu na dunia nzima. Wale wanaokupinga Bwana akakutana na nguvu zako kabadilika, wakakiri ya kwamba wewe ni Bwana. Mungu tupiganie, tuangazie na utuongoze. Pamoja tunakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi kwa huruma yako isiyo na kipimo. Bwana, ungehesabu maovu yetu hakuna angesimama. Ungetu hukumu sana watu wa Sodomu na Gomora, tungeamaliza dunia nzima leo. Wewe ni wa huruma, naomba neema yako tushukie, ituangazie, tuongoze, tupiganie vita hivi Bwana. Hatuwezi bila wewe. Tunajua sio kwa majeshi wala silaha, bali ni kwa msaada wa Roho wako Mtakatifu. Kristo tushindanie, Kristo tuokoe, Kristo tulinde, Kristo tung'oe kwenye shimo hili kubwa, tufanye tuwe huru tena, tuweze kuishia, tushirikiane na Roho wako Mtakatifu, tukutukuze, tukutumikie hapa duniani mpaka tufike kwako mbinguni. Kwa njia ya Kristo naomba na kuamini, amina. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu,